Popote umekuwa ukijaribu kupiga hatua inashindikana, unaenda kupiga hatua na utarudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Tulielezwa kuna mafuta, tunaenda kutiwa yale mafuta kwa miguu. Miguu hakika ni hatua, utaenda kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwekewa Elohim pale na tukaambiwa anakuja na baraka. Wakati anatuingiza ndani ya hii baraka, hakika hautarudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Jua lako alitashuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Mungu mwenye huwa anainua na arudishi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mwenye akipeana kinadumu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka yenye Mungu anaenda kukupea inaenda kukua ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua yenye Mungu anakupigisha hautarudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Shida yenye umekuwa ukiiona hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umekuwa mnyonge tena utakuwa mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umekuwa mdogo utakuwa mdogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaenda kukuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kukupigisha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ili yeye aweze kutukuzwa. Vile amenipea ushuhuda, na wewe anaenda kukupea ushuhuda. Ukiwa hapo, be expectant. Bwana Yesu asifiwe. Be expectant of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kukuondolea dharau ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kukuondolea kejeli ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekuwa wakikukejeli, madharau yale umekuwa ukioneshwa, mahali umekuwa ukidharauliwa, nyumbani wakipanga mkutano huwezi ukaitwa kwa sababu wewe hauna pesa. You have nothing to offer. Bwana Yesu asifiwe. You will have something to offer. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na kitu ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa na wewe, utahusishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuacha tena, utahusishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaenda kukupigisha hatua. Bwana Yesu asifiwe. Maana jua lako halishuki tena. Jua lako la neema halishuki tena. Jua lako la neema litashuka tena. Neema yako inaenda kujaa. Unaenda kujazwa neema. Unaenda kujazwa kibali. Kibali ya kupiga hatua. Kibali ya kufika mahali haukufika. Kibali ya kukufikisha mahali Mungu alitaka. Hautakuwa mdogo tena. Utakuwa elfu. Bwana Yesu asifiwe. Utalitukuza jina la Mungu. Atakupea ushuhuda. Atajaza kinywa chako na ushuhuda. Wewe tukaa hapo ukitarajia Mungu. Maana kalenda ya Mungu tarehe yako imefika. Kwa kalenda ya Mungu tarehe yako imefika. Kwa kalenda ya Mungu tarehe yako imefika. Hakika siku za kuteseka zimeisha. Siku za kuhangaika zimeisha. Siku za machozi zimeisha. Ni wakati wa furaha, maana jua halishuki tena. Mateso hayaonekani tena. Machozi hayaonekani tena. Ni furaha na amani. Ni furaha na amani. Bwana Yesu asifiwe. Jua la ndoa halitashuka tena. Hiyo imekuwa ni jua linashukia wengi. Unaanza vizuri sana kwa upendo. Hakika unakuwa na mpenzi wako mnapendana. Hakika lile jua linakuja linashuka. Hakika mnaanza kuonana ni kama watu hawajuani. Mnaanza kukaa ni watu wenye hawakuwahi onana. Hakika nasema hilo jua litashuka tena. Hilo jua litashuka tena. Hilo jua litashuka tena. Vile mlianza mtamaliza hivyo. Maana Mungu ako pamoja na nyinyi. Akisema ndio, hakuna wa kukataa. Hakika kuna binadamu anaweza akapinga. Alisema ni ndio. Alisema Cynthia atatoka pale.
Ndani yao wamejua wamemumaliza. Mahali walipo wanajua walimumaliza. Lakini leo hii yako uhai. Leo natukuza jina la Mungu. Na wewe utatukuza jina la Mungu. Na wewe utainua Mungu. Utasema Mungu amenitendea. Utasema Mungu ameniokoa. Utasema Mungu amenirejeshea. Yote iliyoliwa na nzige anaenda kurejesha. Miaka yako iliyopotea anaenda kuirejesha. Furaha yako iliyopotea anaenda kuirejesha. Amani yako iliyopotea anaenda kuirejesha. Fedha zilizopotea anaenda kurejesha. Maana ni Mungu anarejesha, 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 akurejeshe, akurejeshe, akurejeshe katika jina la Yesu. Aondoe kudharauliwa.
Amen.
Nasikia vibaya sana wakati wanafamilia wakiandaa mkutano, hakika huwezi ukaitwa ati because you have nothing to offer. Ati huyo atatusaidia na nini? Hata hawezi akatoa mbuzi, hawezi hata akatoa kuku. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa na utaitwa kwa heshima.
Amen.
Utaitwa na utaitwa kwa heshima.
Amen.
Utaitwa na utaitwa kwa heshima. Kufika kwako itakuwa ni heshima. Watakuona na watashangaa. Wataulizana huyu ni nani? Wataulizana ni nini imefanyika? Wataulizana kumeendaje? Maana Mungu atakuwa amegeuza. Maana Mungu atakuwa amegeuza. Na ageuze siku ya leo. Abadilishe na alete heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ako na uwezo. Muamini. Hakika amini Mungu. Wakati nilikuwa kwa hiyo shida, Bishop aliniambia, Pastor Hellen, kumbuka vile mtihani ilikuwa imejifunga na Mungu alifungua. Hata kwa hii utamuona. Alinitia nguvu na Mungu hakuchelewa. Walikuwa wametupea mpaka 3:30. Walituambia ikifika 3:30 with no money, endeni mununue jeneza. Lakini naye Mungu, nilisema mimi siingii mochari. Na yeye mamangu akasema mimi sitazika mtoto wangu. Tulikataa na Mungu akaondoa. Siku ya leo ile situation yenye unapitia, usianze tu kushinda ukisema hii ndio shida yangu, hii ni shida yangu, hii mimi nakuanga hivi, mimi nitakuwa tu hivi. Siku ya leo katana nayo. Sema mimi sitakuwa tasa. Sema mimi sitakosa mume. Sema mimi sitakosa mke. Sema mimi sitakosa kazi. Mimi sitaendelea kukaa kwa hii nyumba. Mimi sitakalia hii kiti. Mimi sitakulia hii sahani. Mimi nitaenda supermarket, nitanunua vitu kwa troli, kununua vitu ndogo ndogo. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa iko na nguvu. Kataa. Wewe usijichukulie tu mimi ndio leo kununua sukari kuota.
Shindwe.
Ati mimi nitakuwa nanunua sukari kuota. Wewe supermarket hata Naivas ukiona nile umeogopa. Uwezi ukaingia pale unaona utagonga vitu. Ati utaangusha ulipe. Bwana Yesu asifiwe. Utafika pale na utatembea kwa ujasiri.
Amen.
Utafika pale na utachukua troli. Ujaza ya kwanza uongeze ya pili. Ujaza ya pili uongeze ya tatu. Na utajali na pesa. Maana mali na dhahabu yote ni ya Mungu.
Yes.
Mungu ameweka Wakristo, shetani ameingilia. Leo hii Mkristo akiinuliwa, watu wanaanza kusema huyu ameingia Illuminati. Mkristo akiinuliwa, huyu ameachana na Mungu, amechukua mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu hana uwezo?
Ako nao.
Mali na dhahabu yote ni yake. Huko kuzimu, huko Illuminati, kote ni kwake. Kumaanisha pesa yote ni yake na atakupea.
Amen.
Shida yetu ni kukata tamaa. Shida yetu ni ku give up. Nimewaambia wakati race inaanza, huwa inaanza mdogo mdogo. Wale wakimbiaji wanaanza pole pole, wanaanza pole pole. Wakati inakuja kufikia mwisho, wanaongeza mbio. Hiyo inamaanisha aje? Kwa Kristo vita ziko, Majaribu yapo, na ule wakati unakuja kufikia mwisho wa majaribu yako, bahari Shamu hutokea, njia huonekana hakuna. Unajaribu hii ina slide, unagusa hapa kuna slide, unapigia huyu anakwambia mambo ingine. Hapo jua Mungu anakuanga amefika. Wakati wana wa Israeli walifika bahari Shamu, hakika Mungu alikuwa hapo. Hawakujua kama njia ilikuwa pale, hawakuona kama barabara ilikuwa pale. Waliangalia nyuma wakaona Wamisri. Kama vile unaangalia nyuma, unaangalia unaona kesho unatakikana fee, unaangalia unaona hii mwezi unafaa unalipa rent, unashangaa itakuwa aje. Nataka nikwambie Mungu ameshughulika. Kuwa na imani, maana ameshashughulika. Vile watoto wataenda shule yeye anajua. Vile hiyo nyumba italipwa yeye amejua. Vile mtakula yeye amejua. Muamini.
Amen.
Wana wa Israeli wangejua kwa barabara ilikuwa pale, lakini Mungu alitengeneza njia. Leo tumeambiwa ametengeneza njia, na jicho ilionekana njia ya brown.
Amen. Amen.
Jehova Elohim akitutengenezea njia, tukae tu vizuri. Usijali na madeni yenye uko nayo, usijali ile situation yenye uko ndani. Unajua tunaamini Mungu anaweza ponya malaria, lakini ukimwi hawezi akaponya. Mungu hiyo magonjwa yote ako na uwezo wa kuponya.
Yeah.
Vile unaamini anaweza akaponya malaria, amini hata ukimwi. Vile unaamini anaweza kukupea kazi ya 10,000, amini hata ya 100 anaweza.
Yes.
Amusha imani yako. Tunaamini Mungu kwa vitu vidogo vidogo, lakini ikifikia vitu kubwa unaona it is impossible. Our God is faithful, na atakuwa faithful kwako. Utamwona akikutendea, atakushangaza vile ataingia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna watu wenye kwa hii kanisa siwezi nikataja, lakini nikiwaangalia naona ukuu wa Mungu. Mungu amewatendea hata wasipotu inaonekana. Na pia wewe mwaminie, siku yako inafika.
Amen.
Ametuambia leo kwa maandiko, jua alitashuka tena, hautarudi nyuma tena.
In Jesus. Amen.
Hapo penye umefikia, muamini, maana anaenda tu kukusongesha mbele, anaenda tu kukusongesha mbele.
Amen.
Akifanya tu njia mahali hakuna njia, utaona tu watoto wanasoma, ndoa iko sawa, nyumbani kuko sawa, kila kitu tutaona ikiwa sawa, kwa sababu mkono wake unaenda kukubeba. Kwa hivyo wekeni imani sana, aminini huyu Mungu, usikate tamaa, usiache kushikilia imani, usiseme mimi akiwacha tu niende kwa waganga.
Jesus.
Hapana, msaada iko kwa Mungu. Mwenye ako na solution yako tu ni yeye. Na there is no way unaweza enda next level bila mtihani. Kwenda darasa ingine unatakikana kufanya mtihani tena upite ndio uweze kwenda hiyo darasa. Usipopita unarudia pale. Tusipende Wakristo turudie mitihani. Wacha mtihani ikikuja, kabiliana nayo, kubaliana nayo vile hiko, na mwambie Mungu nivukishe kwa hii, ambie Mungu nivukishe kwa hii, niwezeshe ndiposa uende darasa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Utajazwa vipi bila mitihani? Wengi tukipatana na mitihani, hapo ndipo tuna give up. Tunaamua tutakaa kwa nyumba. Unaamua mimi na Mungu wacha ikae. Nataka nikwambie siku ya leo, ile kitu yenye unapitia hiyo ndio mtihani yako leo hii. Ile uzito yenye unasikia nayo, hiyo ndio mtihani. Nakabiliana nayo. Wakati unaenda kumalizana nayo utaona Mungu.
Amen.
Usikimbie hiyo mtihani. Usiseme mimi nimesikia Pastor Ezekiel anakuja, mimi shida yangu imenishinda, wacha nikimbie huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida hazitatuliwi na binadamu, Mungu ndio anatatua. Whatever you are going through, siwezi nikajua shida yako ile ya ndani, weka mbele za Mungu. Hana shida yake ya ndani ilikuwa mtoto, aliweka mbele za Mungu. Alifika kwa kanisa akaona mtumishi, lakini alimuacha.
Alipiga magoti, alitafuta mahali pake akapiga magoti. Tafuta mahali kwa nyumba yako, tengeneza pakuwe holy, kuna jitakasia pale, unaomba pale. Ita Mungu na ataitika. Kanisani tafuta mahali pako. Usitarajie kwamba utegemee binadamu, tegemea Mungu. Na kwa hiyo shida yenye uko ndani atakutoa.
Amen.
Hiyo uzito yenye unaiona ataiondoa. Mbali tu ukimtegemea. Usiweke tumaini kwa Mungu. Wacha siku ya leo tumaini letu liwe ni Mungu, na hata kuibisha. Atabadilisha historia yako, atabadilisha mambo yako na atakutengeneza.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Wow.